Yesa, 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 mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, uwali gani? Ebane, leo ni siku moja amazing sana na mbele ya kamera yupo JR Brain na kwenye play screen yupo Mchina mweusi. Ebane, leo tumeamua tukuletee vitu latest sana, vitu rojo rojo wanakuambia. Wanakuambia kwamba ukibonga na wachawi, ebana, sisi tunabonga na waganga. Endelea kuchawika alafu sisi tunaendelea kugangika. Ebana, leo ni siku moja amazing sana, tunazidi kupiga mastori na Sadi Brown. Ebana, mambo vipi?
Shwari, salama.
Unyama bro, umetisha sana.
Tuko poa. Ya, tupo sasa hivi yani. Sasa hivi ukiangalia mazingira yenyewe yanajiseti, sasa hivi tuko poa.
Ebana, siku hizi hapo umetisha sana, kolabo nyingi, mizuka mingi. Tupatie siri ya mafanikio mzee.
Si tupo na yani kifupi tunazidi kufanya kazi nzuri nzuri. Na sisi mnanijua vizuri, Sadi Brown kama Sadi Brown afanya kazi mbovu. Tunafanya kazi nzuri. Nimefanya collab na P-Boy.
Yes.
Ya, sasa hivi naandaa na Uba.
Ebana. Wacha kwanza nicheke bana. Huyu jamaa anazidi kunifurahisha sana. Katika watu ambao wamepambana mwaka huu. Bana, huyu jamaa yupo. Haki ya Mungu nakwambia, mimi shabiki wake namba moja. Ila usimwambie mtu mwingine. Bana, Sadi Brown, labda tungelitamani kujua umefanya collab na Uba, si ndio hivyo?
Ya, nimefanya naye collaboration.
Lakini katika kufanya naye collab umemwona Uba ni mtu aina gani?
Uba kifupi kwanza ni mtu simple sana. Alafu kuna watu wengine unaweza ukakaa mbali na mtu ukasema eti kwamba fulani anakuwaga na kiburi sana, mimi sikuwagi nampenda, lakini ukiishi naye karibu unajua hali yake halisi. Lakini wasanii sisi huwa tuna tabia njema na tena tabia nzuri sana ambayo inaweza kufanya hata watu wengine wa mtaani watuige sisi na wakafanya vitu vizuri na wakajenga manyumba, magari wakapata kila kitu, ndo kama hivyo.
Labda tungelitamani kujua hivi soon, wiki iliyopita, mwezi uliopita ulipiga collab na wanamuita Team Striker mwenyewe, na hivi umepiga collab na Huba. Ni kwamba umepitia pale pale, ni Team Striker pale pale, wote ni wasanii wa pale pale. Vipi pale unapakubali sana au vipi?
Aya, kwanza kuna Brother P mwenyewe. Ili nifanye naye collab ilionyesha kwanza kama mimi namkubali sana. Ikaonyesha kuwa anajua mziki na anafanya kazi. Imagine bro, ule ni msanii mkubwa sana. Unaona? Ni msanii mkubwa. Hatuwezi tukamdharau. Hapa ni legend, hapa kwetu ni legend mkubwa. Unaona? Ilinibidi nifanye collab na Uba kwa sababu gani? Unaona? Uba naye ametoka kwenye Team Striker, yupo kwenye Team Striker yenyewe, unaona? Na wanafanya ile ile Team Striker. Kwa hiyo Team Striker kifupi wanajua muziki. Mimi huaga napeleka ngoma yangu nikitaka kufanya collab na mtu, nikiandika ngoma yangu huaga napeleka hivi, hii nitafanya na fulani, hii nitafanya na fulani. Unaona? Katika uandishi wangu mimi najuaga hii nitafanya na fulani, hii nyingine nitafanya na fulani. Kwa hiyo katika uandishi wangu mimi huaga naandika na najua video hii nitafanya na director fulani, aidha audio hii nitafanya na producer fulani. Na katika mambo ya kusaidiana collaboration naweza nikafanya na mtu fulani. Kwa ndo kama hivyo.
Labda tukisema kwamba Sadi Brown bila Team Striker haendi, tutakuwa tumekosea.
Mtakuwa mmekosea, lakini pia kwa upande mwingine mtakuwa mmepatia. Team Striker ni watu ambao mimi nawaheshimu sana na ni mabrother, watu wakubwa. Yeah. Team Striker na Striker pia. Asasa Striker, unaona? Ni mtu mkubwa ambaye tunaweza kwa upande mwingine ananipeleka, mimi siwezi nikakataa, ni msanii mkubwa. Yeah, na ni legend hapa kwetu. Ndo kama hivyo.
Ebane, tulipiga mastori na Striker mwenyewe wiki zilizopita na alituambia kwamba yupo kwenye mangojeo ya kusubiri safari ya kwenda Amerika. Aliweza kutuachia ndondoo moja kwamba hivi soon anaweza kasajili msanii mwingine, labda ni wewe ama vipi?
Labda kwa mawazo yake yeye anaweza akawa ni mimi, lakini mimi bado nipo nafanya kazi na nafanya kazi zangu mimi peke yangu na najibeba. Unaona? Kwa mwito wake yeye akija kuniambia Sadi Brown anataka kukusajili, siwezi nikakataa, lakini naweza nikamwambia kwamba umenikuta nafanya kazi bro. Na pia mimi katika kufanya kazi kwangu nimembeba msanii wangu Leila Queen. Kwa utaweza kutubeba mimi na Leila Queen? Unaona? Ndio swali la kwanza. Utaweza kutubeba mimi na Leila Queen? Ambapo tuje na akaunti zetu tufanye kazi. Sio kama Team Striker tukue nafanya kwenye Team Striker, Team Striker tu, no.
Akaunti moja.
Hiyo tunafanya kwenye akaunti yangu, Leila akitoa kazi anafanya kwenye akaunti yake, unaona?
Ndio kama hivyo.
Kwa kifupi unaishi kimkataba au sio?
Sisi ni watu wa mikataba, pia tunaangalia nini watu wanataka. Ya, ukiangalia watu wengi sasa hivi wanaangalia nini Sadi Brown atafanya nini. Baada ya fulani kufanya hivi atafanya nini. Sasa kuna watu wengine sasa utakuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma TikTok, ma YouTube wanamuongelea Sadi Brown. Watu ambao washakuwa watu wazima inaonyesha kama wananiogopa.
Wanakuogopa au sio?
Wananiogopa.
Yaani manguli wa hapa.
Mimi ni mtu mkubwa. Sasa hivi mimi ni mtu mkubwa.
Ni mtu mkubwa. Bana, tukiangalia kwamba katika spidi yako ya music, we una spidi kubwa sasa hivi kuliko Bugatti. Hilo swala unalichukuliaje wewe kama wewe?
Ya, siwezi nikamtusi Follow. Eti ni mtusi niwaambie tu kwamba yule dogo hapambani, yule dogo no, hapana. Follow naye ni mtu mkubwa tuseme, lakini japo kwa sasa hivi hajanifikia kwenye hatua zangu, lakini ni mtu mkubwa, tumheshimu kwa hilo. Kwa sasa hivi mimi nafanya kazi na nahisi Follow Bugatti na alikuwa anafanya kazi hapo nyuma, kwa sasa hivi amekaa kimya. Ukimwangalia amekaa kimya. Sasa hivi tumekaa, tumefanya kazi na sasa hivi nina jina kubwa kumzidi yeye. Sasa hivi ukiangalia katika ma artist wa hapa kwetu, ma single artist, hatujaongelea makundi hapa.
Single artist.
Single artist.
Yes.
Kuna mimi najitaja mimi, hivyo ndo wa kwanza, nikijitaja mimi ndo wa kwanza. Haya, tunaenda Leila Queen. Tukimtaja Leila Queen ndo wa pili hivyo kwenye ma single artist wa kwetu. Haya, tunaenda tunamtaja huyo dogo Nyagomeni. Hivyo tunamtaja kama watatu na wanne ni Dogo Zu. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwetu tumebaki wachache sana, lakini hao wawili ambao nimetaja nyuma, Nyagomeni na Dogo Zu, wajitahidi sana kozi wameanza kufeli. Sasa hivi wasituachie sisi nafasi, mimi na Leila Queen wakaja kujilaumu baadaye. Unaona? Sasa hivi mimi nafanya kazi mimi na Leila Queen na ndio tunaona kazi zetu zinaenda mtaani sasa hivi. Zinaenda vizuri. Watu wanakubali eti Sadi Brown unafanya kazi nzuri, Leila Queen anafanya kazi nzuri, vipi wasanii wa hapo kwenu hawafanyi kazi tena, wamewachia nyinyi? Lakini tunaona sisi wasanii tunaona mbona Dogo Nyagomeni anafanya kazi, kuna Dogo Zu anafanya kazi, kwa nini sasa watu hawaoni, wanaona tu Sadi Brown na Leila Queen? Unaona?
Labda tungelitamani ukompeni kitu kimoja. Tambua kwamba kwa sasa hivi kuna kolabo ya Buzi la Mabuzi pamoja na Bugatti akiwemo wameshirikishwa na Dogo Ezra. Labda ile ni kolabo ambayo imeleta msisimko kwenye tasnia ya Follow Bugatti ama ndo kumfelisha zaidi?
Follow Bugatti
Yeah.
akiwa anafanya collaboration hapa, si mshauri kama vile eti huyu msanii amenishauri yeye ni nani? Hapana. Mimi na yeye kabisa uwaga tuna share vitu fulani. Lakini Follow Bugatti akifanya collaboration na Nyago anaenda kwenye njia ya kuferi. Unaona, anaenda kwenye njia ya kuferi na Nyago mwenyewe wanaferi. Kuna dogo amewashirikisha ule Dogo Ezra.
Yes.
Yaani kama vile amewazidi akili. Lakini wanaenda kujiferisha, wanampandisha Sadi Brown awe juu yao, wenyewe wawe chini. Unaona? Sasa hivi naandaa migoma mikali sana, migoma ya hatari. Yaani ni hatari.
Kwa pale wanafeli.
Wanafeli. Kuna leo hii na hisi tunaweza kuanza challenge ya ngoma ya Leila Queen msanii wangu. Tuachie ngoma challenge, baada ya hapo tuanzane na ngoma yangu. Tukiachia ngoma challenge tunaposti audio ya Leila, tunaanzana ngoma yangu. Baada ya kuanzana ngoma yangu tukiposti audio tunaposti video ya Leila. Imagine mimi na collaboration na Leila. Nimemshirikisha Leila mimi, msanii wangu.
Labda tungelitamani kujua tofauti na P-Boy, msanii gani mwingine ambaye unamkubali hapa kwetu?
Mimi nawakubali wote ambao wanaingia studio na kufanya kazi afu wanakamilisha.
Afu anakamilisha.
Yeah.
Hivi Bugatti akija mpige collab naye unafanya hiyo song?
Hiyo sound inaweza nikafanya kutokana na amejipanga vipi na ngoma yake ameandaa vipi.
Lakini tambua hivi soon ni kuna habari ambazo aliziongelea kuhusiana na kwamba alikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani, sijui na nini, sijui dogo anisubiri. Labda tulikaa na kukaa attention tuangalie kipi ambacho atakachokifanya, na mpaka sasa hatujaona. Wenda kuna nini hapo?
Follow alikaa kwenye mwezi wa Ramadhani. Mimi nahisi na mimi nilikuwa nimefunga. Nilikuwa nimefunga japo mimi sio Muislamu.
Ulikuwa umefunga nini sasa?
Nilikuwa nimefunga, yani nilikuwa nimefunga.
Au ulikuwa umefunga nguo?
Sio nguo. Nilikuwa nimefunga kama wenyewe.
Ulikuwa umefunga njaa?
Njaa na kusali kwa Mungu anisaidie hizi kazi zangu zizidi kupokelewa vizuri na nizidi kuwapa kazi nzuri nzuri. Lakini sasa yeye amefunga, alikuwa anafunga njaa kwa sababu gani? Tumeangalia kazi zake sasa hivi. Ameenda Kigoma kufanya video, ameingia mjini kufanya video na msanii wake Su, lakini mpaka sasa hivi hatujaiona. Sawa? Imeashiria kuwa amefeli kwenye kazi zake. Bugatti namshauri kitu kimoja. Yule ni mdogo wangu kama wadogo zangu wengine, kwa sababu nimeanza kazi mbele yake na labda hata miaka pia naweza nikawa namzidi. Unaona, nimemshauri afocus sana kazi, achane na maneno maneno, afocus sana kazi. Unaona? Na pia mimi kazi zangu nikifanya watu wanazipokea vizuri, unaona? Mimi hapa niko, yani nimetulia, sawa? Ikija collaboration kwa mfano follow Sadi Brown nataka tufanye kazi. Haya, njoo kwenye mikakati sasa ya kazi. Tutafanyeje? Umejipanga vipi? Umeandika wimbo vipi? Unaona? Wimbo wako umeandika vipi, verse mpaka bridging mpaka chorus umeandika vipi?
Labda pia tungelitamani kujua ipi ndo siri yenu katika mziki, maana tukiangalia wengi hapa camp wameanza kuchukua wanawake kwenye, huenda tuseme ni lebo zao, sijui kwa support. Ukiangalia wewe upo na Laila Queen, yeye Follow Bugatti yupo na Sue, ukiangalia Nyago Man yupo na Dogo Zoo, yani utakuta kila mtu ana wakike, ana wakike, ana wakike. Huenda kuna siri gani ambayo mnayo hapa?
Hapo naweza nikasema kitu kimoja. Nahisi Nyago Man alianza kumchukua Dogo Su ni mapema sana. Mimi nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa Kongo. Nilikuwa Kongo.
Ulikuwa umeenda kuloga?
No. Tulikuwa na kina Follow Kongo tunafanya show. Walimchukua Dogo Zoo wakafanya kazi, tukawa tunaziona kule. Follow alikuwa partner wangu wa karibu sana. Ikaja huku nikaona amenzingua, nikaona nianze kufanya kazi zangu peke yangu. Ila kitu ambacho nigundua, mimi nianza kufanya kazi mwezi wa kwanza hapa mwaka huu. Nikaja kugundua kuwa wasanii wengi wa hapa kwetu ni wanafiki. Aya, nikaanza kazi zangu peke yangu. Hapa nilipo hadi naongea hivi bro, sijakuwa na support yoyote eti ya kusema kwamba mtu wa Ulaya ananisupport mimi.
Unajisimamia
Peke yangu, unaona?
kwa hela zako kabisa, mkono mkononi.
Kwa hela zangu. Yaani mimi natoa kwenye mfuko wangu. Bahati nzuri nikafanya kazi ya kwanza ambayo inaitwa Odema, ikaiti mpaka Kongo huko, akashangaa eti kwamba huyu jamaa amekuja vipi? Huyu jamaa tulimuonaga kwenye show, mbona amevuma sana vipi na vipi Kongo. Na hisi ngoma zao zimetoka sio ngapi, zimetoka sio watatu hivi
Kongo.
kutrendisha ngoma Kongo. Unaona? Lakini nilikuja kugundua kitu kimoja kwamba mziki hapa kwetu hauhitaji nguvu sana uwe na watu wa Ulaya na nini, no.
Tuambie siri, unahitaji kitu gani labda?
Mimi ambacho nahitaji mashabiki wanisapoti kwa kila kitu ambacho nakifanya. Sio eti kwamba niko hivi ndio eti na management kali sana, no. Hapana. Mimi nipo natulia, nafanya kazi zangu peke yangu, natoa hela yangu ya mfukoni. Nilikaa nikamkuta Leila studio anaingiza sijui gospel ya nani ile. Nikamuuliza wewe ni mwana gospel? Akasema eti kwamba mimi nakuaga naimba imba, wakikuja kuniita naimba, lakini nakuaga napenda vya kuimba. Aha. Nikamwambia hivi, hivyo kitu unafanya hapo unahakikisha kabisa Mungu hata kulaumu kwa kipaji chako alichokupa, baadaye aje kulaumu eti kwamba mbona ukufanyia kipaji ambacho nilikupa kazi. Ila nikamwambia eti kwamba njoo tufanye kazi. Akaniambia eti hapana, mimi siwezi nikafanya kazi ya Bongo Flava. Nikamwambia no. Bongo Flava haitakufundisha tabia mbaya. Unaona? Lakini hiyo gospel yenyewe inaweza kukufundisha tabia mbaya na ukawa mtu mbaya zaidi. Lakini nilivyompeleka kwenye Bongo Flava na yeye sasa hivi amekuwa na tabia nzuri. Leila kama Leila amekuwa na heshima. Sasa hivi anaheshimika mtaani, kote wanamheshimu.
Pressure.
Lakini sasa nilivyomchukua Leila, unasikia? Nilifanya naye kazi moja ambayo inaitwa Loondo.
Loondo.
Ipo kwenye akaunti yake. Haikuenda sana kivile. Haikuenda. Sasa hivi na K moja, yani inaonyesha zaidi haikuenda. Tulifanya hiyo kazi, baadaye nikamwandikia ngoma ambayo inaitwa Give Me Love. Akaifanya ngoma, audio ilitembea mpaka watu wakasema eti kwamba huu ni wa wapi, huu ni wa wapi. Tukafanya video.
Video ikatembea, tukasema eti kwamba huyu msanii anajua kazi. Watu wakakubali eti msanii anajitahidi.
Eh bana, ni hatari. Huyo hapo ni Sadi Brown. Eh bana, huyu jamani muongeaji sana, usishangae. Wanakuambia we kama so wa kuongea, acha wengine waongee. Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV, endelea kuonga na Mbavu TV. Tungelitamani waambie mafamsi wa Mbavu TV pamoja na mafamsi wa Brown neno moja.
Yeah. Mimi mafansi wa Mbavu TV nawapenda sana. Na wazidi kutufuatilia kwenye akaunti zetu. Kuna akaunti ya Leila inaitwa official Leila Queen kwenye YouTube. Pia kwenye TikTok hivyo hivyo, kwenye Instagram hivyo hivyo, pia Facebook ukimtafuta unampata hivyo hivyo. Tujafanikiwa kufungua digital platform zingine, lakini nahisi pia kwenye Sadi Brown unaenda kwenye Facebook unaandika Sadi Brown utampata, nani Instagram utampata Sadi Brown, TikTok utampata official Sadi Brown, YouTube utampata official Sadi Brown. Ningewaombeni mzidi kuangalia kazi zetu na pia mzidi kutusapoti. Sisi bila nyinyi hatuwezi. Mko najua hilo kitu. Hicho kitu hivyo, sorry. Sisi bila nyinyi hatuwezi. Unaona? Pia mashabiki wa Sadi Brown wenyewe, mzidi kufuatilia kazi zangu kama mnavyofuatilia siku zote. Nawapenda sana. Mnazidi kufikisha kazi zangu mbali mpaka nionekane mtu mkubwa hapa kwetu, mpaka watu wanatangaza tu kwamba Sadi Brown tumemweka nafasi ya kwanza hapa kwetu. Chechenia hapo ndo wanaongelea. Tumemweka nafasi ya kwanza, hakuna mwingine. Ni kwa sababu gani? Wanaona kazi zangu ambazo nazifanya, unaona?
Anaziona mzee.
Pia tumemweka Leila wa pili. Ni kwa sababu gani? Wanaona kazi zake ambazo anafanya. Imagine, sawa? Leila amefanya kazi mbili. Kuna Loondo, kuna Give Me Love ambayo amefanya Give Me Love audio na video. Wameanza kumkubali hivyo. Je, akifanya kazi nyingine itakuwaje?
Moto fire.
Itakuwa ni moto fire. Kwa ndo kama hivyo, nawapenda sana na nawaheshimu. Nawapenda sana.
Eh bana, mafamsi wa Mbavu TV tunaendelea kuwaambia kwamba usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Eh bana, kwenye play screen yupo Mchina mweusi nami kwenye jicho la Simba yupo JR Brand. Eh bana, sina la ziada lingine nakwambia bye bye.